Series inaitwa Firefly Lane. Hii series ni nzuri ajabu. Mtiririko wake unavutia zaidi. Unajua maishani kuna yule rafiki yako wa utotoni. Yaani hata mtusiane vipi, mnajipata mmerundiana bila kujua tu. Maisha ndivyo yalivyo, pande shuka zake hizi zinaboresha zaidi. Humu ndani kuna warembo wawili. Hawa warembo wamekuwa marafiki wa chanda na pete tangia utotoni. Shule wamesoma pamoja, vilevile taaluma ni ya wanahabari. Kate hapendi sana kuonekana kwenye kamera, ila ni mtunzi hodari wa hadithi. Rafiki yake Turi anaibuka kuwa mwanahabari sifike nchini mwao. Kile kipindi chake cha Girls Hour kinakuwa ndio ngumzo kuu, si mjini bali pia vijijini. Turi anaanza kuwindwa na makampuni makubwa makubwa ya vituo vya habari. Kampuni hizo zinatoa mkwanja maradufu ya pesa anazopokea. Si unajua pesa zina mvuto wake, lakini mtoto wa kike anaamua kufuata mkwanja. Lakini mazoea yana tabu. Wanasema mchama agwa Nyeri huenda akawia hapo. Tuli anaamua kurejea kwenye kampuni iliyomfanya avume. Anaporejea anapata habari rafiki yake Kate amepata mpenzi mpya. Ex wa Kate ni producer kwenye kituo hicho, wanafanya kazi pamoja. Tuli wakiwa kwenye sherehe wanafanya mapenzi na ex wa Kate. Zile habari zinafikia Kate. Itakuwaje? Isi ya kukosa, naamini utapenda.